Bado sijaondoka kwenye viunga hivi vya Mwenge. Niko na ndugu yangu hapa Nabii wa Simba. Ukipenda unamuita Dani au jina maarufu ni Nabii wa Simba. Nabii wa Simba bwana, hatimaye nadhani umeiona timu yako imepata pigo lingine tena, mechi ya tatu ndani ya klabu bingwa kwa kupoteza. Hali yako ikoje kwanza?
Shalom, shalom.
Shalom.
Shalom watu wa Mungu.
Shalom.
Hali yangu kiukweli sio nzuri. Ukizingatia mimi ni mtumishi wa Mungu na ni Simba hii ndio ilionifanya nikamrudia Mungu nikaokoka, umeona. Lakini bado mapenzi na klabu hii Simba Sport Club yapo, pamoja na kwamba tunamtumikia Mungu, lakini bado pia tunaiombea klabu hii na tunaitakia mafanikio ili iweze kufika, lakini mafanikio yamekuwa ni magumu sana. Unaona? Mafanikio yamekuwa ni magumu. Umeona? Kwa hiyo na ugumu wa mafanikio haya, na ndio maana kama tukirudi kwenye maandiko, Biblia inatuambia wazi wazi kwamba hakuna kitu ambacho kinaendaga moja kwa moja hivi. Ni lazima kuna muda mnapitia majaribu. Lakini mnapopitia majaribu ni lazima sasa muangalie njia ya kuweza kuyaondoa hayo majaribu ili muweze kufanikiwa na kufika safari iliyo njema.
Bana, kikosi cha mnyama kimeingiza maingizo mapya na yamecheza leo maingizo manne ikiwemo kipa, beki wa kushoto, Clatous Chota Chama namba 10 na Gwe kama winga. Vipi, umeionaje klabu yako, imeonyesha uhai au bado inahitaji marekebisho?
Maingizo mapya hayasaidii, ndugu mwandishi wa habari. Hayawezi kusaidia kwa sababu hata wale wachezaji waliokuwepo kipindi kile cha nyuma ambao wameondoka kupelekwa katika timu mbalimbali kwa mkopo, sio kwamba walikuwa ni wachezaji wabaya, walikuwa ni wachezaji wazuri. Na ndio maana ukiangalia katika nchi hii huwezi ukapata striker kama Mukwala. Ukiangalia katika nchi hii huwezi ukapata striker kama Mukwala, na ndio maana hata hao nyuma mwiko Young African walikuwa hawana striker kama Mukwala. Na pala hata kama ukimwangalia kwa mfano Dube, huwezi ukamlinganisha na uwezo wa Mukwala. Mukwala ni bonge ya striker katika nchi hii. Lakini sasa kulingana na kwamba ni kuangushiwa jumba bovu, ikabidi waondoke. Lakini pia nilikuwa naomba kama kungelikuwa na uwezekano hata viongozi waliopo katika klabu ya Simba na wenyewe watolewe kwa mkopo. Kwani wenyewe wanashindikana vipi kutolewa kwa mkopo? Kama wachezaji wanaenda na wao waende kwa mkopo sehemu wakakae huko. Timu zipo nyingi ambazo haziwezi kumkataa mwenyekiti na watu waliopo wengine katika uongozi mkubwa katika klabu ya Simba. Ukienda au Pamba Jiji, ukaenda hata Mtibwa Sugar au timu zingine za chini chini huku, watakubali kuwaongoza kwa sababu ni timu ambazo ziko chini, na ukiangalia profile yako kubwa umeongoza Simba. Na hao viongozi waende kwa mkopo, sio wachezaji tu ambao watakuwa waende kwa mkopo, ndugu mwandishi wa habari.
Nini kifanyike sasa ili Simba irudi kwenye ubora wake ule ambao umezoeleka?
Ambacho kifanyike kwa sasa hivi ili kuweza kuinusuru Simba Sport Club. Namuona bwana mmoja kwenye mitandao anaitwa Malaika wa Simba. Naona huyu bwana kama ana maono, ana unabii ndani yake. Kwa hiyo mimi nikirudi kwenye maandiko hapa, namuona hapa Yoshua mtumishi wa Mungu amepewa mamlaka na Mwenyezi Mungu kuwapeleka katika nchi ya ahadi wana wa Israeli. Lakini sasa amekutana na ukuta wa Yeriko, ukuta ambao umefungwa na minyororo, una nguvu nyingi. Umenielewa ndugu mwandishi wa habari? Ikabidi sasa Yoshua aitishe maandamano, akawaambia wana wa Israeli, tuandamaneni, tupige kelele ili huu ukuta uweze kuanguka. Ukuta ambao unatakiwa uanguke katika klabu ya Simba ni viongozi. Huo ndo ukuta wa Yeriko ya leo. Kwa hiyo nawashauri mashabiki wa Simba Sport Club waandamane, wapige kelele ili ukuta wa Yeriko uanguke. Ukuta wa Yeriko ni viongozi, sio wachezaji. Kwa hiyo inatakiwa waungane matawi yote, wanachama wa Simba Sport Club na mashabiki wote waandamane kama Joshua alivyoandamana na wana wa Israeli kwenda wakapiga maombi, wakapiga kelele nyingi za ushindi, wakaenda kuuangusha ukuta wa Yeriko. Na ndivyo hivyo mashabiki wa Simba Sport Club inatakiwa wamsikilize malaika wa Simba. Malaika wa Simba ndio Yoshua aliandikwa katika kitabu hiki.
Unahisi kwamba uongozi wa Simba Sports Club ukifanyiwa mabadiliko huenda timu ikafanya vizuri?
Ndio ukuta wa Yeriko. Inatakiwa upigiwe kelele.
Upigiwe kelele za ushindi ili uweze kuanguka huo ukuta wa Yeriko, ili Simba iweze kuingia katika nchi ya ahadi. Na inatakiwa malaika wa Simba, mashabiki wamsikilize. Huyu ndo Yoshua aliyepewa mamlaka kuweza kuifikisha katika nchi ya ahadi klabu ya Simba Sport Club. Ndugu mwandishi wa habari.
Bwana Dani, umebakiza michezo mitatu ili kutamatisha makundi ya CAF Champions League. Je, matumaini bado yapo?
Matumaini yarudi kwa mashabiki wa Simba wote. Wapige kelele kuuangusha ukuta wa Yeriko, ndugu mwandishi wa habari. Umenielewa? Kwa hiyo ukuta wa Yeriko ni akina Mangungu. Inatakiwa upigiwe kelele uanguke ukuta wa Yeriko ili Simba Sport Club waweze kufika katika nchi ya ahadi. Umeelewa ndugu mwandishi wa habari? Kwa hiyo ukuta wa Yeriko ni viongozi waliopo katika klabu ya Simba, na ndo hao inatakiwa wapigiwe kelele ili Simba iweze kuingia katika nchi ya ahadi. Bila hivi ni ngumu sana kuingia katika nchi ya ahadi, kwa sababu kuna majitu, kuna magoliati, kuna manefili ambayo yameandikwa katika kitabu cha Yoshua, yapo. Inatakiwa yaondolewe Simba Sport Club ili kuweza kufika katika nchi ya ahadi. Bila hivi ni ngumu, watabaki jangwani huku na kuteseka katika nchi yenye ukame, nchi yenye ukame na makombe, nchi yenye ukame. Lakini kwa kawaida Simba ni Simba wa Yuda, hawezi kuendelea kuteseka jangwani siku zote. Anahitajika kufanya mabadiliko, na mabadiliko yenyewe ni kupiga kelele kama walizopiga wana wa Israeli kuingia katika nchi ya ahadi, wakauangusha ukuta wa Yeriko.
Shukrani sana.
Asante sana.